Mjisikie mko nyumbani.
Binaima, nasema mimi nashukuru sana, nimefarijika sana kufika nyumbani kwako, na hii inaonyesha kwamba unadili na mtu ambaye yuko sahihi, mtu mwaminifu. Maana hawa longolongo matapeli si rahisi mtu kufikisha nyumbani kwake. Kwa hili peke yake ni ishara kubwa sana kwamba wewe ni mfanyabiashara uliyekamilika. Sasa kuhusu hii biashara yetu, kwanza nimekuachia hicho kipande cha dhahabu uende kwa confirm kwamba kiko sahihi na kitafaa kwa biashara yako. Baada ya hapo ndo tutakuja tukae chini tufanye biashara sasa. Nadhani tumeelewana. Ya, huyu ni binti yangu ambaye muda mwingi nakuwa naye. Unajua sisi tumeshakuwa watu wazima hapa. Sasa na vijana wa siku hizi da hawa Gen Z hawa wana matatizo makubwa sana.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye ndio yuko kwenye mimi muda wote, ni kama ilizi yangu hii. Ya, kwa hiyo nenda kacheki kwanza kama yuko tayari nzuri, basi tutafanya biashara nzuri tu.
Sawa, acha mimi nitachukua mzigo niende niupime, nihakikishe kama uko sawa, na kama uko sawa basi tutafanya biashara vizuri.
Ndio.
Alafu hapa Mombasa nina maduka mawili.
Ndio. Eh?
Unajua, anzia hapo na kuongeza tu japo. Unajua, nikwambie mzee wangu, mimi ni mfanyabiashara mkubwa na wala usiwe na wasiwasi, hujakuja kwa mtu mdogo, kwa sababu ndo naanza hapa Mombasa, sawa eh? Action.
Unajua mimi ni mfanyabiashara mkubwa tena mwaminifu sana, na hapa kwetu Mombasa nina maduka mawili.
Eh?
Alafu Malindi nina duka moja, alafu kule kwetu Lamu nilikozaliwa nina maduka mawili, na pia kule kwa kina mume wangu Nyeri nataka kufungua duka jingine moja,
Ama. Ndio.
Na pia kule kwa mume wangu Nyeri, sasa hivi nataka kufungua duka jingine moja.
Kule Nyeri Nyali, si Nyali?
Nyeri, kuna Nyeri na Nyali, tofautisha.
Ah,
Stand by, action.
na pia kule kwa kina mume wangu Nyeri sasa hivi nataka kufungua duka jingine moja.
Samahani.
Eh.
Kwa mume wangu. Kwa kina niondoe.
kwa kina kwa kina.
Kwa kina mume wangu hapana.
Kwa mume wangu.
Ya.
Stand by, action.
Kama rafiki vile.
Na pia kule Nyeri kwa mume wangu nataka kufungua duka jingine moja.
Kumbe uko vizuri Binaima. Alhamdulillah. Basi hiyo ni taarifa nzuri kwangu na kwamba nimekuja kwa mtu sahihi.
Kabisa.
Maana tukielewana ukachukua mzigo wa kwanza, nitakuwa niko tayari kusupply hata kwenye maduka yako mengine. Na yule binti yangu yupo anaweza kuwa analeta mzigo tu bila wasiwasi wote. Mradi tunatiana saini mkataba tu. Ndio.
Sawa kabisa. Na pia kuhusu mambo na leseni, hata usiwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu maduka yangu yote yana leseni zake.
Sasa. Asante sana.
Alafu hapa kwetu kama maduka hayana leseni, watu wa ndani sasa hivi. Kwa hiyo huwezi fanya kazi bila ya leseni.
Yeah.
Unajua kuna baadhi ya maduka ya masonara wengine anatia dhahabu kidogo na shaba nyingi, lakini mimi kwenye maduka yangu yote, na ndio maana biashara yangu inakuwa kubwa, ninachofanya ni pure dhahabu tupu, siweki na vitu vingine. Twende na maneno. Action.
Wajua katika maduka yangu mimi huwa naeka dhahabu piwa, maana kuna maduka mengine huwa wanachanganya na shaba. Sasa huwa dhahabu huwa haiko piwa, lakini kwangu iko piwa kabisa.
Ndio.
Ndio maana nina wateja wengi na nafanya biashara vizuri.
Oh, jambo zuri sana hilo. Na huo ni uaminifu mzuri sana. Na nikwambie tu kwa upande wangu mimi sio middleman wa kuchukua huku kupeleka huku, hapana. Mimi mwenyewe nina migodi yangu mwenyewe ya dhahabu. Kwa natoa mzigo hapo, unakwenda kusafishwa, ndio naanza kusupply. Kwa hiyo usipate shida kuambia labda leo nitapandisha bei au nitakwenda kuchukua kwa mtu fulani, hapana. Mimi mwenyewe nina migodi yangu. Na ndio.
Vizuri sana.
Basi tuko pamoja. Kubwa ukisha cheki ukaona uko vizuri, tuwasiliane kwa simu ili niweze kuja hapa tufanye biashara. Na nitakuongeza mzigo mwingine ili uweze kuchukua mzigo mwingi wa kusupply kwenye maduka yako yote mengine.
Sawa basi.
Asante sana.
Kama nilivyokuambia, nikipata tu ni nzuri, biashara itakwenda shwari.
Ndio. Tuko pamoja, tuko pamoja. Asante sana.
Okay? Hakuna dialogue yoyote. Piga tu.